E bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa Mnyasa Media. Tumemnasa mzee wa kunyosha, shabiki wa Young Africans. Tunaungana naye hapa kwenda kuzungumzia masuala mazima ya kandanda. E bwana, mambo vipi?
Safi kabisa, nashukuru Mwenyezi Mungu niko poa.
Mambo yanaenda?
Ah, mambo yanaenda kama hayaendi unaenda mwenyewe, ndio siku zote jinsi ilivyo.
E bwana, umeona Simba jana inashusha kipigo cha jumla ya mabao 4-0 dhidi ya TRA United. Akina Chobwedo jana wanalukaluka tu uwanjani.
Ah, nimeiona Simba jana. Jana manake wamemfuta machozi Azam. Wamemlipia yani manake kisasi. Unajua mkubwa mwenzio akiathirika, wewe ukija ukifanya kumlipia inapendeza sana. Kwa hiyo Simba jana wamemlipia Azam.
Simba wamefanyaje?
Wamemlipia Azam.
Goli 4.
Eh.
Sasa Simba wanaonekana wanaitaka fainali. Vipi kwa upande wenu nyinyi Young Africans? Mko tayari kwenda kucheza fainali na Simba? Ukizingatia mnakutana na Azam FC ambayo mara nyingi mnaonekana mnaimudu.
Ah, Mnyasa, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Haiwezekani manake ni dabi zikaongozana kama vile utitiri manangu. Hizo ni dharau. Kwa hiyo mimi nafikiria manake yani Yanga afungwe na Azam.
Yanga?
Eh, afungwe tu na Azam.
Kwa mjivunje.
Yaani kama inawezekana iwe hivyo yani, kwa sababu jinsi ninavyoona ule moto wa Simba ule. Ule moto wa Simba. Tunaenda kuzalilika tena. Yanatokea kama yale ya Zanzibar kwa sababu safari hujue hakuna mwenyeji. Maana uwanja unapangwa na bodi ya ligi. Kwa popote kule inawezekana ikawa Lake Tanganyika, inawezekana ikawa Arusha, inawezekana ikawa wapi finali, sijajua itafanyikia wapi. Au wanaweza akasema Zanzibar. Sasa sijui kama huko Zanzibar jumba la dhahabu litakuwepo. Maana saizi Simba saizi tayari manake kama anatumudu sasa.
Kama na mudu.
Yeah.
Na ukizingatia vipi mnajiamini kama mtafanikiwa kuingia fainali, mnajiamini mkacheze na Simba kama ambavyo mlikuwa mkicheza msimu uliopita?
Ah, ile saizi confidence inaanza kushuka.
Eh?
Inaanza kushuka kwa sababu gani unajua? Simba alikuwa manake hawezi manake yani kufurukuta sisi akijitahidi yeye ndo anatoa sare, lakini lazima pointi tatu tunachukua ni. Kwake ipo hivyo. Lakini sasa hivi hapa tayari manake yani hata idadi ya magoli alianza kupunguza manake taratibu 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 na mpaka mwisho wa siku kabisa tunashindwa kabisa kumfunga na mpaka mwisho wa siku tunafungana 2-2. Mwisho wa siku anachukua kombe Zanzibar. Kwa hiyo Simba ana confidence kubwa sana kuliko sisi Yanga. Kwa hiyo kwa kifupi, ili mambo yao yasiwe mengi sana. Tujivunje kwa Azam.
Mjivunje kwa Azam.
Yeah.
Kwa Azam aende fainali akacheza na Simba.
Kwa sababu mimi naamini Coast hana uwezo wa kumzuia Simba.
Coast?
Hana uwezo wa kumzuia Simba.
Ah?
Hana uwezo huo, hana timu ya kumzuia Simba. Hana. Nadhani hata unakumbuka hata TRA nilikwambia TRA anafungwa tu. Hakuna saizi timu ambayo inaweza ikamzuia Simba. Zaidi labda kidogo Yanga.
Kidogo.
Yeah, lakini saizi hakuna timu inaweza kumzuia Simba. Saizi kawaka bwana.
Eh?
Yeah, Simba wa moto.
Simba wa moto.
Ah, Simba sasa.
Bwana mwanachama.
Chama hana jipya, Chama ajengewe sanamu lake tu pale Msimbazi.
Ajengewe?
Sanamu lake Msimbazi bwana.
Kwa nini ajengewe sanamu lake Msimbazi?
Eh?
Kwa nini?
Sasa wewe uone vitu ambavyo anavyofanya Simba, anavyofanya Chama pale Simba, wewe unadhani manake vitu vidogo vile? Vile sio vitu vidogo ndugu yangu. Yaani ile consistency ambayo ya baki to baki baki to baki ndio namna ambayo ya mchezaji mkubwa vile ambavyo alivyo.
Kila mchezo anafunga.
Ndio mchezaji mkubwa anatakiwa vile. Kwa hiyo mimi nafikiri Chama manake ifikie hatua pale Simba pale awekewe pale sanamu lake.
Ah?
Nafikiri katika wachezaji walikuwa wamepita Simba, Chama ndo anaweza kawa miongoni mwa mchezaji ambao ametoa mchango mkubwa sana pale Simba.
Chama Clatous.
Maana mpaka sasa hivi naweza nikahisi manake tayari ashavunja zile rekodi ambazo za Emmanuel Okwi aliziweka.
Ah?
Na uhakika huo atakuwa tayari kashavunja rekodi hiyo.
Kwani hamtaki kabisa kukutana na Chama wewe Mwamba Lusaka?
Ah, yani saizi yani maana yake kusema za kweli kukutana na Simba saizi ni sasa kama vile umekikaribisha kifo.
Eh? Kukutana?
Kukutana na Simba saizi ni sawa kama umekikaribisha kifo. Simba ni hatari saizi.
Wewe.
Sio mimi naona zanigi mwenyewe unajuaga kabisa. Mimi huaga siongeage vitu ambavyo vya kubahatisha. Mimi huwa naangalia mpira afu mimi sio shabiki mandazi. Mimi ni shabiki wa soka ni manake. Hata kama manake timu yangu haiko sawa nasema ni manake timu yangu kwa sasa haiko sawa. Timu yangu kwa sasa imedrop.
Kwa Yanga sasa hivi haiko sawa.
Timu yangu kuna kudrop kwa wachezaji, baadhi ya wachezaji wamedrop viwango. Na kuna baadhi ya wachezaji manake sometime yes, sometime no. Kwa hiyo huwezi kukutana na Simba ambao manake Simba kila mchezaji saizi anaitaka mechi. Sio poa. Wewe umeona ile dogo ile? Fullback ya kulia yule aliyeshika nafasi ya Kapombe.
Duchu.
Ah we, yule dogo bala lake sio dogo, ni yule dogo jana kanikosha sana.
Kumbe kuna wakati mwingine haya masuala ya benchi benchi haya yanaua sana viwango vya wachezaji. Dogo anajua vizuri kabisa.
Wewe.
Kweli.
Kama man of the match jana bwana.
Dogo alikuwa na haki ya kuwa man of the match. Kwa hiyo ni dogo ambao jana ni manake amenifurahisha sana. Amenifurahisha sana, amepiga mpira mkubwa sana.
Bwana, tukio la Chobwedo na Selemani Mwalimu kutaka kubadilishana jezi uliona hilo?
Tukio nimeliona.
Bwana, nini kilishindikana sasa pale jezi zisibadilishwe?
Pale mwalimu kaogopa.
Mwalimu?
Mwalimu kaogopa. Unajua nini? Haya mambo haya bwana, masuala ya jezi haya. Kwa wachezaji sometimes unao unajua kubadilishana jezi nao una riski sana. Unaona ile ni jasho ujue. Watu wanaweza kapiga ulozi mule nini na mara ni vipi? Alafu na hivyo ndio ukizingatia tetesi tetesi za yeye tena anaweza akawa msimu ujao manake akawa amevaa jezi nyekundu. Kwa hiyo Selemani Mwalimu kaona sie tukapigana misumari bure hapa. Kaona bwana ngoja bwana zoezi hili tuachane nalo hili.
Kwa hiyo ni pressure tu ya masuala ya nje ya uwanja.
Ni pressure ya masuala ya nje ya uwanja, lakini mimi nafikiri walikuwa na lengo zuri, ila sema ndio hivyo, kati ya mmoja hapo roho yake ikawa imesita hivyo, zoezi likashindwa kukamilika.
Bwana, CRDB Federation Cup kwa moto, ligi kuu na kwenye kwa moto. Msimu Young Africans mnaweza mkachukua kombe kweli ama ndo mambo yatakwenda patupu? Na ukizingatia Mohamed Dewji ameahidi bilioni 1 kutoa bonus kwa timu ya Simba endapo itatoa ligi kuu ya NBC Premier League.
Yani mimi niseme tu kweli, yani safari kote kote manake tia maji tia maji tu. Kwa sababu manake tia maji tia maji kivipi ujue? Sababu huku ligi kuu huku pointi mbili, pointi mbili ni pointi chache, tusidanganyane. Japo kuwa kwa idadi ya mechi zilizokuwa zimebaki, kwa hizi timu zetu jinsi ambavyo zilivyo zina uwezo manake wa yani manake zina uwezo wa kushinda back to back kwa mechi zote za saba zilizobakia. Kwa namna timu zetu zilivyo, lakini hapo tena inategemea bahati ya Mungu.
Bahati ya Mungu.
Yani hapo inategemea bahati ya Mungu. Kwa sababu manake kushinda nazo zote nazo kuna yani manake ni mtihani, kwa sababu kuna hapo kuna watu wanataka kushuka hapo, kuna watu hawataki kucheza playoff, kuna watu wanataka nafasi ya tatu, ya nne, sio ushaona? Kwa hiyo unakuta manake kuna changamoto sana hapo mtu unakutana nayo. Kwa ni swala la ubingwa mimi nafikiri liko 50-50.
50-50.
Ila hili CRDB yani kwa mimi kwa mtazamo wangu ni heri tu manake tujivunje tukae yani manake moja kwa moja tu tunani tu manake tusubirie hili ya Mola NBC yani manake ndio tupambane nalo, lakini hilo baba tukikutana na mnyama hatari.
Kwa mnyama wa moto sana msimu huu.
Mnyama anatisha babu. Mnyama kajipata.
Mnyama kajipata.
Tuache masiala, mnyama kajipata.
Wewe.
Mnyama kajipata. Wewe nifikiria hivyo nadhania ni swala dogo yani manake yule Chobwedo kumpiga goli 4. Yule TRA kula chuma 4 yule wakati Azam pale kachezea chuma 4. Babu sio swala dogo ujue.
Kwa Simba ya moto.
Kapigwa kama ngoma yule sio poa.
Kwa Simba ya moto.
Simba ni ya moto kaka.
Bwana, Chama ni mchezaji wa namna gani ukimtizama wewe anapokuwa uwanjani au anafikiria nini Chama?
Chama kwanza ni mchezaji mkubwa. Alafu Chama anaenjoy sana kucheza Simba kuliko timu nyingine yoyote. Sio ushaona eh? Anaenjoy sana kwa sababu mimi Chama huona yani huwa mimi Chama ni moja ambao ya shabiki yake yani. Namkubali sana Chama. Unaona? Hata wakati anatoka Simba anaenda FC Berkane sijui kule ya Morocco ile nilikuwa namfuatilia. Hata wakati amekuja Yanga nilikuwa namfuatilia. Simba yani Chama anaenjoy sana akicheza Simba. Anaenjoy sana. Yaani kuna namna ambayo manake kama ana DNA nayo manake na Simba. Huwa anajituma kweli kweli. Chama saizi anakimbia. Chama saizi kama under 20.
Kama under 20.
Yeah.
Kwa hiyo nyinyi mnamuogopa sana Chama mkicheza na Simba.
Sasa Simba saizi ilipo uwezo yani kwa muogopa Chama. Simba saizi ya moto pale mbele, sio Chama tu. Yoyote pale anakuweka.
Yoyote?
Anakuweka.
Kwa hiyo hamna raha sasa hivi yani.
Yaani nachokwambiaje? Aisee. Mimi nachoomba manake Azam atufunge tutachekwa.
Na hii bonasi ya bilioni 1 moja inakuchanganya ni kabisa.
Hiyo ameweka, hiyo ni motisha kwa wachezaji. Kwa hiyo ndo pale wachezaji ndo wanazidi kupata moto nayo. Unaona? Bio iache vipi? Hapo ndo kinapochimbika sasa. Kwa hiyo
Kwa ligi kuu safari mnaweza mkalikosa kombe.
ligi kuu sina uhakika nalo.
Hamna hakika nalo.
Sina uhakika nalo. Naongoza pale lakini bado sina uhakika nalo mpaka iishe.
Mpaka ishe. Kwa pressure juu.
Pressure inaweza kosa wapi ndugu yangu, timu yenyewe tia maji tia maji mara hivi mara hivi mara wengine wanasusa mara nini, sasa wewe rafiki yangu utakosa pressure.
Ha?
Timu yenyewe tia maji tia maji yani haieleweki yani huwezi jua leo yani leo hii Yanga unaweza kaitabiri leo inaweza kacheza hivi, inaweza kacheza hivi. Sasa timu gani sasa?
Unaambia nini mashabiki wa Young Africans ambao wanatamani kwenda fainali CRDB na Simba?
Itokee tu kama tunaenda, lakini lazima tujiandae kisaikolojia.
Kupoteza.
Lazima tujiandae kisaikolojia.